Ujumbe wa mwezi wa 7, hatari ya siku ya pili.
The message of July, the danger of the second day. Hallelujah.
Hatari ya siku ya pili.
The danger of the second day.
Mwambie jirani yako kuna hatari siku ya pili.
Tell your neighbor there is danger in the second day.
Lazima uivuke katika jina la Yesu.
You must cross over in the name of Jesus Christ.
Sema tena kwa sauti, hatari ya siku ya pili.
Say loud, the danger of the second day.
Ongeza sauti, sema kuna hatari siku ya pili.
Increase your voice and say there is danger in the second day.
Sema nitaivuka katika jina la Yesu.
Say, I will cross in the name of Jesus Christ.
Nitafaulu katika jina la Yesu.
I will prosper in the name of Jesus Christ.
Nitapenya katika jina la Yesu.
And I will break through in the name of Jesus Christ.
Kwenye kila jambo, kwenye huduma, kwenye utakatifu, kwenye mafanikio, kwenye ndoa, kwenye maisha, kuna hatari katika siku ya pili.
Hallelujah. In everything, in ministry, in holiness, in prosperity, in marriage, in life, there is danger in the second day.
Watu wengi wanafaulu sana siku ya kwanza na wanafeli siku ya pili.
A lot of people, they prosper much in the first day, and they fail in the second day.
Kila mtu anaweza akafaulu siku ya kwanza.
Everyone can succeed in the first day.
Siku ya kwanza ni rahisi sana.
The first day is very easy.
Siku ya kwanza ni rahisi sana.
The first day is very easy.
Kwa nini naziita siku?
Why am I calling them days?
Maisha yako yawe kiroho, kihuduma, kiuchumi, yana hatua au yana sehemu tatu.
Your life, whether in spirit, in ministry, in economy, there are three places or 3 days you must go through so that you prevail.
Lazima uzipitie ili ufaulu. Na sehemu ya kwanza kila mmoja anafaulu kirahisi.
And the first place, everyone prosper easily.
Sehemu ya siku ya pili ndiyo sehemu inayoua watu wengi sana.
At the day of the second day is the area that kills a lot of people.
Hebu sema siku ya pili ndiyo sehemu inayoua watu wengi sana.
Say the second day is the place that kills a lot of people.
Watumishi wengi wanafia hapo.
A lot of minister dies there.
Watu wengi mafanikio yanafia hapo.
A lot of people, their success dies there.
Watu wengi mambo yao yanaharibikia hapo.
A lot of people, their things destroyed there.
Lakini Mungu amenipa siri.
But God have given me a secret.
Utapata njia jinsi ya kuvuka siku yako ya pili.
You get away on crossing over your second day.
Wengine hawafii hapo, lakini wanachelewa hapo.
Others, they don't reach there, but they delay there.
Wanachukua muda mrefu mpaka waingie siku ya tatu, walishachoka.
It takes them much time to enter in the third day. They're already tired.
Nimekuja kusema unatoka siku ya pili unaingia siku ya tatu.
I've come to say, you are coming out of the second day, you are entering the third day.
Na kuna wengine umekaa hapo muda mrefu sana.
Others, you are there for a long time.
Umekaa level ulionao muda mrefu sana.
You are in your level for a long time.
Ni wakati wa kutoka hiyo level katika jina la Yesu Kristo.
It's a time for you coming out in the name of Jesus Christ.
Siku ya pili
Hallelujah. The second day,
hautoki na mahesabu ya kibinadamu.
you don't come out with the calculation of a human being.
Unatoka na mahesabu ya kimungu.
You are coming out with the calculation of God.
Usipojua mahesabu waweza kuchelewa.
If you don't know the calculations, you can delay.
Usipojua mahesabu waweza kushindwa hapo.
If you don't know the calculation, you can fail there.
Sikiliza.
Listen.
Daudi anasema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
David is saying, the Lord is my shepherd. I shall not want.
Sitapungukiwa na kitu.
I shall not want.
Sitapungukiwa na kitu.
I shall not want.
Katika kando kando majani mabichi,
And the green pastures and the still waters, he leads me and he lay me.
kwenye maji ya utulivu, ananipeleka na ananilaza. Popote pale anazungumza Bwana ni mchungaji wake.
Anywhere he speaks about the Lord to be his shepherd, that is the
Hiyo ni hatua ya kwanza.
Yes.
first place.
Kila kitu ni rahisi.
Everything is easy.
Kila kitu kinafanyika.
Everything can be done.
Lakini anasema,
Yes.
The Bible says,
naam,
Yes.
and
Yes.
nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya.
as I pass in the valley of death, I won't fear bad.
Gongo lako na fimbo yako vinanifariji.
Your rod and your staff.
Anapopita bonde la uvuli wa mauti, anasema nikipita hapo, unaandaa meza machoni pa watesi wangu.
When he passed through the valley of darkness, when he say, I pass there, you prepare a table before my
Yes.
Unaandaa meza mbele ya wanaonitesa.
enemies.
Oh, yes.
You prepare the table before the people who afflict me.
Unaandaa meza mbele ya wanaonisengenya.
You prepare a table before the people who backbite me.
Unaandaa meza mbele ya wanaonitukana.
You prepare a table before people who
Amen.
Unaandaa meza mbele ya walio kinyume na mimi.
insult me. You prepare a table before people who are against
Amen.
Bwana atakuandalia meza.
me. The Lord will prepare a table.
Amen.
Bwana atakuandalia mafanikio.
The Lord will prepare
Amen.
Bwana atakuandalia njia rahisi za kupita.
success. The Lord will prepare a way, a simple way to pass.
Amen.
Woo!
Hallelujah.
Hallelujah.
Sema ninavuka bonde la uvuli.
Say, I'm crossing over them.
Wengi wanachelewa hapo.
A lot of they delay there.
Sikiliza, Mungu ameweka milima miwili
Listen. God have put two mountains of getting you higher.
ya kukufanya uwe juu. Milima miwili.
Two mountains.
Kuna mlima namba 1
There is the first Mountain and the second mountain.
kuna mlima namba 2. Huu mlima namba 2 unaitwa siku ya tatu.
This second mountain is called the third day.
Mlima wa kwanza unaitwa siku ya kwanza.
The first mountain is called the first day.
Ni rahisi sana kuonekana.
It's very easy to be seen.
Lakini hapa katikati, kati ya mlima na mlima ni namba 2, inaitwa uvuli wa mauti.
But here at the middle, between the mountain and mountain is number 2. It is called the valley of death.
Wengi wanafia hapo, wengi wanaishia hapo, wengi wanakwama hapo, wengi wanachelewa hapo, na wengine wanachelewa kwa kukosa maarifa.
A lot of people die there. A lot of people end there. A lot of people stuck there. A lot of people delay there. And others, they delay by lacking knowledge.
Ndio Mungu amenipa mwezi huu, lazima upate maarifa.
That's what God have given me this month. You must get knowledge. Hallelujah.
Wengi wanafia siku ya pili.
A lot of people die there in the second day.
Hebu sema siku ya pili.
Say the second day.
Kitabu cha Kutoka sura ya pili, Biblia inasema Musa alipokuwa mtu mzima,
The book of Exodus, second chapter, the Bible says, when Moses grew up, when he grew up, he came out to look to his neighbors, to his fellows.
alipokuwa mtu mzima akatoka kwenda kuwatazama ndugu zake. Siku ya kwanza akatoka.
The first day, he came out.
Yes.
Soma.
Kutoka sura ya pili mstari wa 11.
Sema ninatoka.
Say, I'm coming out.
Ninatoka.
Sema tena ninatoka.
Say, I'm coming out.
Ninatoka.
Huwezi kufika mbali bila kuanza kutoka.
You cannot reach far if you cannot start to
Yes.
Huwezi kufika kokote bila kuanza kutoka.
come out. You cannot reach far if you
Yes.
Huwezi kufanikiwa bila kuanza kutoka.
don't come out. You cannot prevail if you are not
Amen.
Kiroho unahitaji kutoka.
exiting.
Yes.
Spiritually, you need to exit.
Kuamua kutoka hatua ulionayo
Yeah.
To decide to come out of to have another state.
kwenda hatua nyingine. Kuamua kutoka kwenye level ulionayo, kuamua kutoka kwenye tabia ulionayo kwenda hatua nyingine.
Decide to come out of the level that you are in. Decide to come out of the behavior that you are in. To go to the another state.
Maamuzi ya kutoka yana ushindi ndani yake.
And the decision to come out, they have victory in it.
Amen.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako ninatoka.
Tell your neighbor that I'm coming out.
Natoka.
Mwambie ninatoka.
Say, I'm coming out.
Sema amen.
Amen.
Kitabu cha Kutoka
Say amen. The book of Exodus,
Yes.
kinaonyesha kutoka tu.
it shows coming out.
Kutoka tu, kutoka kwa Farao, kutoka Misri,
Only exit, to come out of Pharaoh, to come
Yes.
kutoka baharini,
out of to come out of the
Yes.
kutoka kwenye giza,
ocean, come out of darkness, to come out.
Yes. Yeah. Yes.
kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye umaskini, kutoka kwenye dhambi, kutoka kwenye vifungo.
To come out of disease, to come out of poverty, to come out of sin, to come out of bondage.
Sema ninatoka.
Say, I'm coming out.
Natoka.
Now, Biblia inasema siku ya kwanza soma.
The Bible says, the first day,
Kutoka sura ya pili kuanzia mstari wa 11.
Ndio.
Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima,
Alipokuwa mtu mzima Musa
akatoka akawaendea ndugu zake.
akatoka akawaendea ndugu zake. Hebu sema Musa alipokuwa mtu mzima.
when Moses was an adult,
Muulize jirani yako, wewe tayari umekuwa mtu mzima?
ask your neighbor, are you an adult?
Mungu anataka watu wawe watu wazima.
God wants people to grow.
Unatakiwa ukue katika ufahamu.
You need to grow in understanding.
Ukishaanza kukua kwenye ufahamu, hautakubali kuwa mtu wa kawaida.
When you start growing in understanding, you won't accept to be a normal person.
Kila siku lazima ukubali kutoka.
Every day you must accept to come out.
Kila siku lazima utaamua kutoka.
Every day you will decide to come out.
Ni watu wazima wanaoamua kutoka.
Are the adult people who decide to come out.
Kusema mtu mzima haina maana umri au uzee, nina maana ufahamu wako.
When you say an adult, it doesn't mean you are elder. It means you are understanding.
Lazima ukue, lazima uongezeke, lazima uanze kuona mbali.
You must grow. You must see, I be added. You must sing far.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Mwambie kuacha kuwa mchanga, uwe mtu mzima.
Tell your neighbor, stop being a infant, be an adult.
Haya ya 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 ya. Ninakufungua leo kwa jina la Yesu.
I deliver you today in the name of Jesus.
Ninakufungua leo kwa jina la Yesu.
I deliver you in the name of Jesus Christ.
Kila uliyefungwa unatoka leo.
Whoever is bound, you will come out today.
Kila uliye mgonjwa unatoka kwenye magonjwa leo.
Whoever is sick, you come out of disease.
Kila uliye na giza linatugiza unatoka kwenye giza leo.
Whoever has darkness, you are coming out of that darkness.
Bible inasema Musa alipokuwa mtu mzima
The Bible says, when Moses became an adult,
Yes, alipokuwa mtu mzima
akatoka
he came out.
akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao.
ndio akatazama mizigo yao. Unapokuwa mtu mzima unaacha kuangalia mambo yako tu, unaanza kuangalia majukumu ya watu wengine kuwasaidia.
When you are an adult, stop looking about your own things. And you are starting helping others people.
Unaanza kuwaza wengine itakuwaje, unaanza kuwaza wengine itakuwaje.
You start to think about others. How will it be? How will it be to others?
Unapokuwa mtu mzima kwenye ibada, huwezi kuishia kwako tu, utawaza na jirani yako naye aje afunguliwe.
When you become an adult in the service, you cannot end up to yourself. You think to your neighbor to come and be delivered.
Utawaza na ndugu zako kwenye biashara waje wafunguliwe.
Your relative in business to come and be delivered.
Utawaza na ndugu zako kazini waje wafunguliwe.
You start to think about your employee.
Unapokuwa mtu mzima, unapokuwa mtu mzima unabeba jukumu la uinjilisti.
When you become an adult, when you become an adult, you carry the burden of being an evangelist.
Sema amen.
Say amen.
Hello.
Hello.
Kataa kuwa mdogo.
Refuse to be Refuse to be an infant every time.
Kataa kuwa mchanga kila wakati. Mtu mzima anaanza kuangalia mizigo ya watu wengine.
An adult person start to look at other people's burdens.
Anajisahau hata yeye.
He forgets even himself or herself.
Nataka ufike sehemu.
I want you to reach a place.
Umekuja hapa.
You are here.
Jisahau hata wewe.
Forget about you.
Jiwekee azima moyoni mwako kwamba nitaenda kwa yule, nitaenda kwa yule, nitaenda kwa yule, nitampelekea maji ya upako yule.
I will put that I'll go to I'll go to that I'll go to that I'll brought an anointing water to that person.
Mungu atakukumbuka wewe.
And God will remember you.
Ukijisahau kwa ajili ya watu, Mungu atakukumbuka wewe.
When you forget yourself about yourself, God will remember you.
Ndio.
Yes.